Umekuwa ukihangaika ni jinsi gani utaweza kufahamu nafasi za kazi zilizotangazwa na serikali. Mara nyingi watu wengi wamekuwa wakihangaika juu ya hili, wanakuwa wanapata kashikashi, labda kuenda Google kusearch ma browser manani ma website mengine mengine ambayo sio official kwa kutangaza nafasi za kazi zinazotangazwa na serikali. Kwanza kabisa, kama ni mara yako ya kwanza kutizama video yoyote kupitia Rogers Official One, basi nikuombe tu usisahau kusubscribe ili ukawe wa kwanza kupata kila update mpya ambayo itakuwa naituma katika YouTube channel yetu. Hatua ya kwanza utayotakiwa kuifanya kipindi unaendelea na zoezi la kutambua nafasi za kazi, utabidi uchukue simu yako kama hivi nilivyoshika mimi. Utaenda kwenye browser yoyote ile unayoitumia. Mimi nitaenda Chrome kwa sababu ndiyo browser ninayopenda kuitumia zaidi. Baada ya kuingia utasearch, utaandika hivi Ajira Portal vacancy. Vacancy hii hapo juu kabisa imejitokeza, nimeweka tu imejitokeza. Ajira Portal vacancy. Utachotakiwa kufanya, utabonyeza hapo juu kabisa palipoandikwa Ajira Portal job vacancy, utabonyeza. Ukishabonyeza itabidi usubirie kwa dakika kadhaa. Naam. Na hapa utakuja kuona nafasi za kazi zote zinazotangazwa. Kwa mfano, nitaandika hapa, nitabonyeza 100 ili nione nafasi za kazi zilizopo. Tukiangalia hapa kuna dereva, kuna msaidizi, kuna nini mhandisi, kuna msaidizi. Umeona? Nafasi za kazi zipo nyingi, unaweza kuwa unalalamika sasa nafasi za kazi hakuna, hapana. Hujui wapi wanapotangaza. Wapi wanapotangaza. Kuhusu jinsi gani ya kuapply, hilo ni somo jingine ambalo nitaliandalia video yake nzuri. Cha kufanya, usisahau kusubscribe kwa sababu ukisubscribe inakuwa rahisi wewe kupata hizi update.